Na makundi ya kina mama yamekashifu watu ambao wanatumia hali ya kuwa wanafunzi wako nyumbani kwa kipindi kirefu kuwadhulumu, kuwaambukiza maradhi ya zinaa ya HIV na baadhi kushikwa ama kupachikwa mimba za utotoni. Mashirika hayo yaliandaa matembezi ya amani kuhamasisha jamii kuhusu dhuluma dhidi ya watoto. Aidha, wazazi wametakiwa kuwa waangalifu na kutowatelekeza wana wao wakati huu wa sherehe na likizo ndefu. Katika visa vya hivi karibuni, watoto wawili katika kaunti ya Kakamega walibakwa na wazazi wao na sasa ni wajawazito. Aidha, idara ya mahakama imeraiwa kuwapa adhabu kali wahusika.
We are also talking about economic violence, where women are discriminated against in terms of their being taken to school and in terms of workplaces. We are also talking about emotional violences at home. We are talking about femicide, where those ones who have girl childs alone feel like they do not have children.
We still have a lot of women who are still beaten by their husbands. We have discriminations at work based on gender. And of course, most of the time, the women are normally the sacrificial lamb.
Many times when cases are reported, they keep quiet about it. Kama nakwambia wewe enda rudisha hii kesi nyumbani. Na unaporudisha nyumbani, ikiwa umedhulumiwa nyumbani, urudishe kesi nyumbani, utasaidika namna gani?
We'll encourage even the private sectors also to have the gender desk so that in case anyone in our workplace is being violated, you feel free to go to those gender desks and discuss those issues.
We call upon other organizations affiliated to women's welfare to come up and join us to raise the voice of women.
So what we are saying is we want to say no to gender-based violence to all gender, whether it is women, men, boys and girls.